Kubali nitakusaidia, lakini kwa asilimia chache sana, kwa sababu yule sio ndugu yangu.
Sawa.
Mpe pole. Melina anaumwa. Si angekufa tu. Hii dunia sio ya kusaidia ovyo ovyo. Mbaya zaidi unamsaidia mtu usiyemjua. Na alafu ungekuwa unajua namna gani ambavyo Melina anavyomchukia katika maisha yangu, usingepiga hodi na nisingekufungulia mlango kwa ajili ya upumbavu kama huo. Kuniharibia tu siku. Yaani mimi unaona rangi yangu hii na rangi ya Melina ya mchongo ile tunafanana kweli? Kwanza nimekuheshimu kwa sababu ni brother, tuna ndevu kama za kwangu mimi.
Shikamoo dada.
Marahaba, ujambo?
Sijambo. Dada, naomba nikusumbue kidogo.
Unisumbue nini?
Mimi nimeokota makopo. Haya makopo niliyookota nimeshindwa kukamilisha kilo. Naomba hata 200 nipate kula maandazi mawili dada yangu.
We mtoto, una wazazi? Sina kuuliza wewe, una wazazi?
Dada, ni stori ndefu dada yangu. Niliomba tu kwa leo unisaidie kitu chochote cha kula.
Ni mzazi gani huyu anayekubali kabisa anabeba mimba miezi 9 kakuzaa wewe mtoto wewe, afu ashindwe kukuhudumia, unakuja kuniomba mimi shilingi 200? Mimi ni mamako, babako au ni shangazi yako unayeniomba miela? Mimi nimekuja kunini kuhudumia watoto yatima hapa?
Sijakuomba yatima, nimekuomba chakula. Hata kuomba chakula ni kosa dada?
Ndiyo ni kosa. Hiyo kazi ni ya mamako na babako. Labda shirikisha ndugu zako wengine, sijui shangazi yako, sijui mjomba wako, lakini sio kuja kuniomba mimi. Mdogo wangu mwenyewe sije kumpa hela. Leo hii nije nikupe wewe hela. Kweli inaingia akilini hiyo?
Ngoja tu niseme ukweli. Mama babangu amekufa.
Wamekufa?
Ndiyo.
Sasa kama amekufa wewe mtoto, nenda kwenye vituo vya kulelea watoto yatima. Uende tu ukapewe msaada huko, lakini kwangu mimi siwezi nikakusaidia.
Dada, kukuomba pesa ya kula ni kosa?
Kiufupi, hela ninayo, ila tabia za watoto wa mitaani sijui machokora omba omba nyie nazijua. Kwa leo utanisamee mdogo wangu, siwezi kukupa hela. Umenisikia? Endelea kuzunguka huko mtaani, hayo makopo yako ambayo hayajajaa kilo utayapata. Jua lijazama bado. Pambana upate hayo makopo uuze, upate hiyo 200 unataka kwenda kununua andazi, ukanunue hilo andazi ule.
Dada, basi ngoja tu nikwambie ukweli. Mamangu na babangu wamekufa.
Wamekufa?
Ndiyo.
Sasa kama wamekufa we mtoto, nenda kwenye vituo vya kulelea watoto yatima. Uende tu ukapewe msaada huko, lakini kwangu mimi siwezi nikakusaidia. Kwanza maana nyinyi watoto wa mtaani wa siku hizi ni wajanja wajanja sana. Unajifanya sijui una wazazi, sijui babangu kafa, sijui mamangu kafa, kumbe wazazi wapo hapo nyumbani wamekaa. Ila tu utamatama zako unakuja kuniomba hela. Nimekwambia mimi sina hela, na hata kama ningekuwa nayo ninayo, siwezi kukupa.
Dada, sio kwamba nimekataa kwenda. Niliamini nikiokota makopo nitapata pesa.
Unavyong'ang'ania kuniomba hiyo 200. Cha kwanza mimi leba sikujui, uchungu wa mtoto siujui, una kazi ya kung'ang'ania hiyo 200 200. Kabla mamako si unalijua?
Ndiyo.
Sasa kama unalijua kaburi la mamako, nenda huko ukampigie magoti, umlilie kwamba mama nina shida ya 200, kwenda mizimu ya kwenu hiyo itamsikia, itakusikia. Upate hiyo 200 unataka kwenda kununua andazi ukanunue. Mimi siwezi nikakupa hela.
Dada, jaribu kunielewa. Leo sijafikisha kilo, ningefikisha kilo nisingekuomba. Nionee huruma.
Huruma? Yaani mtu ambaye anaweza kukuonea huruma ni mama yako aliyokuweka miezi 9 tumboni mwake, labda na babako. Lakini kwangu mimi siwezi nikakuonea huruma hata kidogo.
Siku nyingine sio kila mtu akuomba hela tu, ukimwona dada si nini dada naomba hela, sio kila mtu akuomba hela we mtoto. Umenisikia?
Ujue Eriki, mimi nimekuita hapa au mpaka sasa hivi nimeamua kuanza maongezi haya mimi na wewe kwa niaba ya maridhiano, yani ya maelewano, kwa sababu we ni mtu mzima, unaelewa ninachokizungumza. Hii dunia ni kubwa, ila unapokuwa na matatizo ni ndogo sana, ambapo huwezi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa sababu uhuru mkubwa unaukosa. Naamini mwisho wa kukuumiza ni kifo. Sasa kwa nini nikuoe? Sababu naamini ulipokuwa unafanya hiki kitu ulikuwa unaamini kabisa kwamba huenda ulikuwa unanikomoa, huenda ulikuwa unakamilisha shida zako za mwili wako. Hebu niambie kuhusu hili jambo limekaaje? Nitampataje Dola?
Blaza, ni kweli mimi nilikuwa nikimpenda sana Dola, lakini baada ya siku kadhaa niliomba kukutana naye, akawa hataki. Nikaja nikakutana naye siku nyingine kabla, ndipo kunitambulisha huyo mpenzi wake. Na baada ya hivyo mimi nikakata tamaa ya kuwa naye tena, kwa sababu aliweza kunitambulisha mchumba wake mpya. Kuna dogo moja anaitwa Konki, ndio mpenzi wake kwa sasa. Toka siku hiyo sijawahi kubahatika kuonana naye na hata mawasiliano sipo nayo.
Lengo langu ni kwamba tujenge, sio tubomoe. Hii sasa inaenda zaidi ya wiki, upo kwenye himaya yangu. Sasa kwa nini tusitesane kiasi hiki? Wewe kuwa mkweli tu, Dola yuko wapi? Mimi mbona sio mbaya?
Natambua bro, we ni mtu mzima na mimi ni mtu mzima, lakini kuhusu hilo nakwambia la ukweli kabisa.
Kwa hiyo kwenye hili jambo la kumtafuta Dola na kumpata Dola, ni msaada gani au ni mchango gani wewe unaotoa?
Blaza, naelewa unachokizungumza, naomba unielewe ninachokizungumza. Mimi sina mawasiliano na Dola. Kuhusu kukusaidia, nitakuwa bega kwa bega na wewe kumtafuta Dola yuko wapi.
Ila umesema uliwahi kumpenda Dola.
Sana, nishawahi kumpenda sana.
Kipindi unampenda Dola ulikuwa unajua kama ni mwanafunzi au ni mwananchi?
Ukweli mimi nilikuwa sijui kama ni mwanafunzi kwa sababu sikuwahi kupata nafasi ya kumfuatia kiundani zaidi. Bro, naomba unisamehe. Najua nilikosea.
Imagine una mdogo wako alafu mimi nataka kumbaka kwa kutumia nguvu, mwili, pesa, sasampa mnaziita. Wewe unajisikiaje au utajisikiaje ukipata hizo taarifa kama mimi Kapipi nataka kumbaka mdogo wako kwa sababu ya sasampa au kwa sababu ya kukamilisha shida zangu za mwili wangu? Wewe utajisikiaje?
Naomba unisamehe kwa hilo, najua nimekosea.
Kwa kwenye jambo la kuhusu swala la Dola mwanafunzi tusizungumze. Hivi mnajua ni vitu vingapi ambavyo mmesimamisha kwenye mipango au kwenye maisha ya Dola?
Anyway, kwa sababu ushakiri makosa yako, siwezi kukuhataki sana. Ila elewa, inatakiwa uwe na mimi bega kwa bega mpaka pale dola itakapopatikana. Ina maana ujue kabisa unapiga hatua 5, 2 za dola za kumtafuta, 3 za kwako. Sawa? Na siku nyingine mwe mnaogopa wanafunzi basi, au watoto ambao hawajapevuka basi. Mtoto hata kubalehe bado, lakini unataka kubaka, ukimpa malazi basi sawa, unaweza ukaenda, lakini kuwa makini na hili nililokuambia. Hatua 3 za kwako, 2 za dola, na maana kumtafuta. Sawa?
Haina shida kaka, nimekuelewa.
Unaweza ukaondoka.
Sawa.
Samahani. Kuhusu hili jambo umejifundisha nini?
Brother, ukweli nimejifundisha mengi sana kutoka kwako. Natumai nitayafanyia kazi na wewe mwenyewe utajua kabisa nimebadilika.
Basi kawaelezee na watu wengine au vijana wenzako kama walikuwa na njia au wamesimamia njia ulionayo wewe, waweze kutoka kabla hajaingia kwenye matatizo kama uliokuwa nayo matatizo wewe hapo. Sawa?
Sawa sawa bro, mimi nimekuelewa.
Nakutakia safari njema.
Asante.
No. Poa.
Dada samahani, sio mgeni wa hii mitaa.
Bila samahani. Ya mimi sio mgeni, ni mwenyeji tu.
Kuna kitu nikopo naomba unisaidie. Nikopo natafuta kazi.
Sasa dada, labda unavyoomba kazi, hunijui, sikujui. Yaani unajiamini vipi kuhusu mimi?
Nimekuamini kwa vile ni mwanamke mwenzangu.
Umeniamini?
Ndiyo.
Asilimia ngapi vile?
100%.
Unajua nini, kwa sasa hivi dunia imebadilika sana. Kumwamini mtu sio kirahisi, labda nini, mchunguze jinsi alivyo, tabia yake nini. Unaweza ukaniamini afu mimi nikawa ni mtu mbaya kwako. Sasa hivi ni vitu vipo vingi. Naweza hata nikakuchukua wewe na nakwambia kuna kazi imepatikana, mimi naenda kuuza figo zako huko naingiza hela. Nini unavyoomba hivyo kazi mtaani, kila mtu ukutana naye unamwambia kuhusu kazi. Hebu jaribu kuwa makini. Angalia wale watu, au kama una mtu wako wa karibu unayemjua, jaribu kumuelekeza wewe kwamba una nini, una shida ya kazi, labda kazi fulani inahitaji, kama unaweza kunitafutia, akutafutie, la sio kunini kuombaomba hivyo watu mtaani ovyo.
Sawa dada, nimekuelewa.
Kazi gani vile labda unaohitaji kuifanya?
Kazi yoyote.
Labda nikuulize kitu, ushawahi kufanya kazi gani
Mimi nishawahi kufanya kazi za ndani.
za ndani? Labda hiyo sehemu ambayo ulifanya hiyo kazi, yani mazingira yake uliyaonaje?
Si unajua bosi. Mimi bosi alinitaka kimwili. Na ndio maana nikaamua tu niache hii kazi.
Yaani matajiri bwana, unajua mtu akiwa na hela anafanya vile anajisikia. Wafanya kazi wakienda nini ndo kama hivyo, anakutaka. Unakuta na mkewe yupo. Pole sana mdogo wangu. Wewe ni kama mdogo wangu. Maana mimi ni mkubwa kwako, wewe ni kama mdogo wangu. Maana umepitia changamoto kubwa sana. Usikute wewe bosi nilijibaba likubwa, lijitu hivyo. Alivyokuambia hivyo, labda ulichukua maamuzi gani? Yaani ulimkubalia kwenye tendo la ndoa ushawahi kufanya naye au
Hapana. Mimi sijawahi kufanya na bosi hicho kitendo.
ulikataa?
Nilikataa.
Ila ni maamuzi mazuri, maana unajua kuna mabosi wengine ni malaya, unakuta wanatembea na wanawake wengi wengi, washakutana na wanawake miugonjwa. Sasa hivi ni magonjwa ni mengi, unajua magonjwa ya ngono, sijui kama ukimwi nini hivyo. Kama hujawahi kufanya naye, basi ni jambo zuri. Kwanza ulifanya maamuzi mazuri sana.
Asante.
Asante sana.
Lakini pia nyie wadada wa kazi wao wanaofanya kazi za ndani, ile tamaa, punguzeni tamaa ya hela. Kuna dada wengi sasa hivi kinachotuponza tamaa ya hela. Tunapenda hela sasa hivi, tunapenda kitonga sasampa. Unakuta bosi wako wa kiume yupo, wewe mdada umevaa kinguo kimefika hapa, manini mapaja yako nje nje. Kwa nini asikutamani? Wakati ule ni binadamu naye ana hisia. Unakuta ndio hivyo anatamani. Kwa mimi nakushauri mdogo wangu, ikitokea umepata kazi, usifanye kitendo kama hicho. Vaa mavazi mazuri, marefu, ya heshima, ili upunguze vishawishi vingine hivi. Msipende kushawishi mabosi. Umenisikia?
Sawa dada, nimekuelewa.
Ah, poa. Wewe kwa vile umeniambia una shida ya kazi, mimi nakaa nyumba, unaiona hii nyumba? Kwa mbele yake hapo kuna geti, kuna nyumba imezungushiwa nini fence hapo. Kesho kutwa uje. Mimi nitajaribu kupigia marafiki zangu simu niwaulizie kama kuna kazi, connection ya kazi nini. Wewe utakuja uje uulizie, kama nishaipata nitakuunganishia, kama nitakuwa bado nitakwambia pia.
Sasa dada, nikaja pale nyumbani nikakuta haupo. Nitaulizaje?
We tu uliza Sophie watakwambia, maana mimi najulikana, ukiuliza Sophie tu chapu ushanipata.
Su! Su! We Su! Su! Su!
Nakuja jamani. Mbona unapiga makelele hivyo? Kwani kuna tatizo?
Yaani nyumbani kwangu mimi ninapiga makelele, si ndio maana yake? Mtu mzima mimi napiga makelele.
Unapiga makelele, yani ulikuwa unapayuka. Yani kama vile nipo nyumba ya jirani, kumbe nipo hapa hapa. Mimi mwenzio kichwa kinaniuma.
Hivi Su, wewe unataka nini mimi mtoto wa watu mimi? Eh? Mimi kwangu mimi napiga makelele.
Niambie ni nini kinachokufanya mpaka unapayuka hivyo jamani?
Yaani umeona kupiga makelele haitoshi, unaongeza kupayuka na pia. Ina maana napayuka mimi, mtu mzima. Ndevu zote hizi mimi napayuka.
Ndio unapayuka, alafu mimi kichwa kinaniuma. Huko nikiongea kistaarabu tu siwezi kusikia jamani.
Hivi Su, unataka nini mimi Su? Eh? Unataka nini mimi? Roho yangu au? Maana nikitoka hili naingia lile, nikitoka lile naingia lile, nikitoka. Why?
Hasa kama umepayuka tusiseme. Umepayuka ndio. Nimekwambia mimi kichwa kinaniuma.
Kwa napayuka mimi hapa napayuka. Hivi Su, una nini Su? Una nini Su? Una nini Su?
Naumwa. Punguza sauti please.
Yaani kwa hizo dharau zako nitakuja nikupige ngumi ya 1800 wewe.
Piga ngumi. Hey, Mungu wangu. Siku hiyo sijui nitakuwaje. Yaani wewe unipige mimi ngumi. Yala. Najiona ninavyokuwa chizi. Yaani hapa hadi homa imeisha. Umesemaje?
Hizo dharau zako, hicho kiburi chako ambacho labda umejificha kwenye kivuli cha wewe weupe wako kwamba nitashindwa kuharibu, nitakuharibu wewe mtoto wewe.
Najiona kabisa ninavyokuwa. Yaani unipige. Muone ni huyu. Thubutu. Yaani mimi hapa sijaja kupigana kifupi, yaani sipo kwenye uwanja wa ngumi. Kilichonileta hapa ni kazi, na kazi yenyewe nadhani naijua. Sasa mambo ya ngumi yanatoka wapi hapa?
Yaani nyumbani kwangu mimi unanidharau, unanivunjia heshima, watu wanakuja wa muhimu, watu wa thamani kwangu mimi, unawafukuza, unachukua kama matakataka. Tena watu wa maana wa muhimu kwangu mimi. Kuna mtoto juzi alikuja hapa ukamlowesha. Alikwambia anamtafuta nani?
Mtoto? Mtoto? Mtoto gani? Mimi sijaona mtoto hapa nyumbani. Mimi sijaona mtoto hapa. Na kushangaa unapokuja na habari za mtoto. Kumbe ndio mtoto huyo ndio amekusababisha wewe upayuke. Mimi sijui ukajua unaongelea nini jamani. Nikajua hata umeibiwa huko. Mbona unaongelea habari za mtoto? Kwani siku hizi una mtoto wewe au?
We. Hujui thamani ya yule mtoto. Nitakuja kupiga kila ngumi ya kila rangi, nyekundu, buluu, njano. Maana kile nikikuweka huku ukai, nikikupeleka kule ukai, nikikuweka hapa ukai. Unataka ukaa wapi wewe?
Mtoto mwenyewe kaja mchafu, haeleweki. Ananuka maskini Mungu, yani kaingia muda nyumba nzima imenuka kama imechacha sijui imeoza. Isitoshe alikuwa anapanda juu ya viti. Wewe unataka haribu hivyo viti uje unisingizie mie. Mie nina hela ya kukulipa hivyo viti vyako. Hebu muda mwingine wewe unajishikilia vya kuongea. Mimi nilipokuwa nafoka nikajua unaongea vitu vya maana, kumbe unaongelea utumbo.
Wale Shabiki mlioko hapa na zaidi ya hapa, nawakaribisha Kapipi OG YouTube ili kujipatia mwendelezo wa tamthilia yetu Nakupenda. Subscribe on notification ili kujiunga na familia hii Kapipi OG.